Hola.
Naam, hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kama mdau wetu wa chaneli hii kuendelea kutusapoti kwa kutizama video zetu, na hapa ni sehemu ambapo utapata update mbalimbali na pia kuweza kujua taarifa mbalimbali za michezo zinazotokea ndani na nje ya Tanzania, lakini pia habari zinginezo za siasa, habari za uchumi na habari zinginezo. Kubwa zaidi tunaangazia mchezo kati ya Coastal Union vs Tanzania Prisons ambao mchezo huu unachezwa muda si mrefu katika dimba lile la Mkwakwani mkoani Tanga, ambapo Wagosi wa Kaya wako nyumbani baada ya kutoka draw na Simba Sport Club Tanzania, ambapo mchezo huu uchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Pamoja na mchezo huu kutakuwa na michezo mingine miwili tena baadaye. Kutakuwa na mchezo kati ya Biashara United ya Mara na Mbeya City. Pamoja mchezo huu utachezwa saa 10, lakini kutakuwa na mchezo mwingine kati ya Simba Sport watacheza na Namungo majira saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa tukiachana na hilo, tujaribu kuangalia tu Coastal Union na Tanzania Prisons ambao ndio mchezo ambao tutauangazia kwa siku ya leo. Pamoja na kwenda, kabla ya kwenda mbali, tunajaribu kucheki kwamba msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo msimamo kama ulivyo kwa timu zote 16 ni kwamba anaongoza ligi ni Dar es Salaam Young Africa ambaye yeye ana pointi 15, na Polisi Tanzania yeye ana pointi 10 baada ya kucheza michezo mitano, na Dodoma Jiji nafasi ya tatu ana pointi 10 katika michezo mitano. Nafasi ya nne inashikiliwa na Simba ambaye yeye ana michezo minne na ana pointi 8. Kwa hivyo Simba kama atashinda leo atakuwa na pointi 10 na 1. Kwa hiyo atapanda nafasi ya pili ikiwa kama Polisi Tanzania, kwa sababu yeye Polisi aliweza kutoka draw na Mbeya Kwanza, kwa hivyo hawezi tena, manake tayari Simba tamzidi pointi huyo Polisi kama ataweza kushinda mchezo wa leo. Lakini nafasi ya tano imeshikwa na Kagera Sugar ambaye ana pointi 8 katika michezo mitano. Nafasi ya sita yuko Mbeya Kwanza na pointi 7 akiwa katika michezo mitano. Na Azam FC aliweza kushinda mchezo wake dhidi ya Geita Gold uliochezwa majira ya saa 2:30 usiku katika dimba la Chamanzi, ambapo aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 huku akikosa Lusajo Mwaikenda akikosa penati. Kwa hiyo yeye na Azam kashikia nafasi ya saba kwa pointi zake 7. Nafasi ya nane imeshikiliwa na Mbeya City ambaye yeye ana pointi 6. Yeye ana pointi 6 ambayo leo Mbeya City pia anacheza na Biashara. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 10. Nafasi ya tisa yuko Ruvu Shooting ambaye Ruvu Shooting amecheza mchezo wake wa tano jana na kuweza kufungwa na Dar es Salaam Young Africa bao 3-1, ambapo Ruvu Shooting aliweza kupata magoli ya mapema, lakini baadaye Yanga akarudisha goli hilo kupitia kwa Faisal na baadaye kumimina mvua ya magoli kutoka kwa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa ambao wao wanaongoza ligi. Kwa hivyo huyu Ruvu Shooting nafasi ya tisa na ana pointi 6 katika michezo mitano. Biashara United Mara na wao wana pointi 5 katika michezo minne, ambapo leo wanakwenda kucheza mchezo wao mmoja dhidi ya Mbeya City, na kama atashinda atakuwa nafasi ya sita. Atakuwa nafasi ya sita na yuko katika msimamo wa ligi yuko nafasi ya 10 akiwa na pointi 5. Namungo yeye yuko nafasi ya 11, anacheza michezo minne na leo anacheza na Simba akiwa na pointi 5. Kwa hiyo ni kusubiria Namungo kashinde ili aweze kupanda juu ya table. Lakini pia nafasi ya 12 kwa Coastal Union, Wagosi wa Kaya ambao wao watacheza mchezo wao leo, na Wagosi wa Kaya hawa leo watacheza na mchezo na Tanzania Prisons ambao anashikilia mkia. Nafasi ya 12 hiyo Coastal Union ina pointi 3 katika michezo minne iliyopita. Na Mtibwa Sugar yeye nafasi ya 13 ambapo ana pointi 2 katika michezo mitano, lakini pia Geita Gold yeye ana pointi 2 katika michezo mitano, KMC ana pointi 2 katika michezo mitano, na Tanzania Prisons ndio wa mwisho, yeye ana pointi 1 katika michezo minne, na leo anakwenda kucheza mchezo wake wa tano dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Huo ndo msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa tunakwenda kutizama michezo mitano ya timu zote mbili, michezo mitano iliyopita. Michezo mitano ya Coastal Union na michezo mitano ya Tanzania Prisons pamoja na head to head kati ya Coastal Union na Tanzania Prisons. Tanzania Prison. Kwa hiyo michezo mitano ya tunaanza na Coastal Union, tunaangalia michezo mitano iliyopita ya Coastal Union. Katika michezo mitano ya Coastal Union iliyopita kwamba yeye ameweza kushinda mchezo mmoja, akifungwa mchezo mmoja, akidraw michezo mitatu.
Michezo hiyo ni kama ifuatavyo. Tarehe 31 mwezi wa 10 ambapo juzi tu aliweza kucheza na Simba, aliweza kudraw bila kufungana, lakini alicheza tarehe 17 mwezi wa 10 akacheza na Ruvu Shooting ambapo aliweza kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0. Lakini tarehe 2 mwezi wa 10 aliweza kucheza na KMC ambapo aliweza kutoka draw ya kutokufungana, na tarehe 27 mwezi wa 9 alicheza na Azam, aliweza kutoka draw ya 1-1, na tarehe 24 mwezi wa 7 alicheza na Pamba, aliweza kushinda bao 3-1. Hiyo ndo michezo mitano ya Coastal Union iliyopita. Sasa tunakwenda kuangazia michezo mitano ya Tanzania Prisons. Michezo mitano ya Tanzania Prisons, yeye amepata draw mbili na kufungwa michezo mitatu. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo. Tarehe 27 mwezi wa 10 alicheza na Biashara, aliweza kupoteza bao 3-0. Tarehe 24 mwezi wa 10 aliweza kucheza na Dodoma Jiji, alipoteza 2-1, na tarehe 3 mwezi wa 10 aliweza kucheza na Mtibwa akatoka draw ya kutokufungana. Tarehe 28 mwezi wa 9 aliweza kucheza na Tanzania Prisons ambapo aliweza kutoka alicheza na Mbeya City, aliweza kupoteza bao 1-0, na tarehe 18 mwezi wa 7 aliweza kucheza na Gwambina ambapo alitoka draw ya 1-1. Hiyo ndio michezo mitano ya Tanzania Prisons ama Wajelajela. Katika michezo yao mitano ametoka draw michezo miwili, amefungwa michezo mitatu, kwa hivyo hajashinda mchezo hata mmoja, huku hawa Coastal Union wao katika michezo mitano akishinda mchezo mmoja tu, akitoa draw tatu na akipoteza mchezo mmoja. Sasa tunakwenda kuangazia head to head ya Coastal Union vs Tanzania Prisons. Tanzania Prisons na Coastal Union wamekutana mara tano. Tunaweza kucheki mechi zao za tano za mwisho. Wamekutana mara nyingi, lakini tunaangalia mechi tano za mwisho ambazo wameweza kukutana. Ukiangalia hapa ni kwamba Coastal Union yeye ameweza kushinda michezo mitatu na akidraw michezo miwili. Kwa hivyo Tanzania Prisons katika michezo mitano iliyopita hajaweza kumfunga Coast. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo: tarehe 22 mwezi wa 6 Tanzania Prisons na Coastal Union walitoka draw ya 2-2. 2020 Coastal Union na Tanzania Prisons walitoka draw ya 0-0. 2020 Tanzania Prisons na Coastal Union, Coastal Union aliweza kushinda bao 2-1, lakini tarehe 2020 pia Coastal Union na Tanzania Prisons, Coastal Union aliweza kushinda bao 1-0, na 2019 Coastal iliweza kushinda bao 1-0. Hiyo ndio michezo mitano iliyopita kati ya Coastal Union na versus Tanzania Prisons, ambapo Tanzania Prisons hajaweza kushinda mchezo hata mmoja katika michezo mitano iliyopita. Zaidi ameweza kutoa draw mbili na akipoteza michezo mitatu. Hiyo ndo takwimu nilizokuletea hapa hapa kuhusiana na mechi hizi, timu hizi mbili, Coastal Union na Tanzania Prison. Kwa sasa hatuna cha ziada, endelea kutizama na channel yako Real Media, tutakuwa tunakuletea update za mchezo huu unapokuwa unaendelea. Kwa sasa hatuna cha ziada. Bye bye.